Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Pikipiki hii itawasaidia jeshi la polisi kuendelea kuwasaka wahalifu katika mkoa wetu wa Katavi katika maeneo mbalimbali, sababu hivi karibuni kumekuwepo na matukio mbalimbali ya gongo, lakini kwa namna moja au nyingine nishukuru jeshi la polisi wamekamata karibu gongo zaidi ya lita 200 ambazo ukienda Mlele lita 200 na hapa karibu lita 40. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kupitia pikipiki hii na vifaa vingine na vyombo vingine vya usafiri walivyo navyo, wataendelea kufanya operation ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanawakamata hawa wahalifu. Lakini pia niwapongeze pia jeshi la polisi kwa kuwakamata wale wahusika ambao wakata mapanga. Kwa taarifa nilionayo, zaidi ya watu 20 wamekamatwa ambao walikuwa wanajihusisha na kuwakata mapanga wananchi wa aina mbalimbali katika mkoa wetu wa Katavi, lakini pia na wengine kudiriki mpaka kukata nyeti za Watanzania wenzao. Kwa hiyo na wote hawa wamekamatwa, manake kwa kazi hii wanayofanya nimelazimika niwaongezee usafiri huu wa pikipiki ili waendelee kuwakamata zaidi hao wahalifu. Lakini swala lingine ni kuendelea kuwasaidia wananchi katika kata mbalimbali, kwa sababu kuna maeneo mengine hayafikiki kirahisi kwa kutumia magari. Kwa hiyo pikipiki itasaidia kuwafuata mpaka waliko wahalifu. Baada ya kusema na kukabidhi RPC pikipiki hii, ningeomba ushike huko ili tuweze
Tunashukuru kwa msaada huu wa pikipiki ambayo tumeweza kuipata, ambayo itatuongezea utendaji kazi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo nashukuru sana na msaada huu wa pikipiki tutamjulisha pia Afande Inspector Generali, kwa sababu umekuwa kama mdau mwelevu kwenye mkoa wetu kwa ajili ya kutambua kazi kubwa ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa, tuombe tu na wengine ambao wataguswa na juhudi zetu za jeshi la polisi katika mkoa huu waweze kutusaidia kwa ajili ya kuzuia uhalifu katika mkoa wetu. Asante sana.
Kama makofi basi kwa wale ambao. Asante.
Asante.